Kijana mwenye kipaji maalum kutoka eneo la Elgeyo Marakwet, kipaji ambacho kinampa fursa ya kuhifadhi na kukumbuka siku zote katika kalenda za sasa, zilizopita na za baadaye, kwa jina Pascal Kibet. Lakini bila shaka Wakenya wengi kwa sasa wanajiuliza, je, hali hii ni ugonjwa au ni talanta? Basi moja kwa moja najiunga naye daktari kutoka eneo la Eldoret. Naam, pengine bwana daktari ungetuelezea kwa sasa hali hii ya Pascal Kibet kutoka Elgeyo Marakwet ni ya kawaida, na je, ni ugonjwa au ni talanta?
Hali hii ambaye kijana Kibet ako nayo ni ugonjwa ambao unajulikana katika area ya saikolojia kama autism. Watu ambao wako na ugonjwa wa autism huwa wakati mwingine wanakuwa na kipaji maalum, kitu fulani ambacho wanakielewa zaidi ya vitu vingine vyote, lakini shida ambayo wako nayo ni shida ya mawasiliano. Wanakuwa na shida ya kuwasiliana fikira zao, na pia wanakuwa na shida kufanya mambo na watu wengine. Na ni ugonjwa ambao huanza kama bado ni mdogo, na kama hiyo ambayo imeonyeshwa hapa ya Kibet, sio ile ambayo ni severe sana, kwa sababu anaweza aka interact na watu, anaweza akafanya kazi, anaweza akajikimu, akafunzwa kitu ambacho kitamsaidia kujikimu maishani. Lakini ni inaonekana kama ugonjwa ule ambao tunaita autism.
Hicho kipaji chake Kibet, bwana Daktari Lukoye, je, kinaweza kutumika kumnufaisha yeye Kibet mwenyewe, kwa mfano katika pengine kazi fulani anaweza kufanya?
Kuna watu ambao wakiwa na shida kama hii huwa wanaweza kuangalia nambari ama vitu ambavyo vimeandikwa na wakapata maana ambayo imefichwa mle ndani. Kwa hivyo kama kuna wakati fulani vitu ambazo kwa Kiingereza tunaita code breaking, ni mtu ambaye anaweza akaziangalia code hizo na kwa bahati ama kwa njia fulani akajua code hizo zinasema nini ama zinamaanisha nini. Na katika nchi zingine watu huwa wanatumiwa kwa kazi kama hiyo ya code breaking ikiwa kipaji chao ni cha nambari. Lakini kama ni ya kujua kalenda ama kujua siku ya wiki, kwa sasa ni vigumu kusema ni kazi gani ambayo anaweza akafanyishwa ili aweze kujisaidia maishani. Lakini kuna watu ambao tunawaita occupational therapists ambao wanaweza wakamfanya assessment, wahakikishe ya kwamba wanajua ni nini ambacho anaweza kufanya vizuri, na ambacho kitatueleza ni kazi gani ambayo anaweza akafanya siku za usoni. Kwa hivyo ni vigumu kusema kamili ile ambayo anaweza fanya bila kufanyiwa uchunguzi na bila kufanyiwa assessment na hawa watu wa occupational therapy.
Naam, shukrani sana Daktari Atwoli kwa mawaidha yako mawili matatu, nikitumai kwamba basi wale ambao wako pale nje na watoto wao wako na mambo kama hayo ama wanaugua maradhi kama haya ya Kibet hawatakufa moyo na wataendelea vile vile kuwakuza na kuwakubali watoto wao. Shukrani sana daktari.